Yawepo katika sehemu zetu, ima katika mashamba na mfano wake, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala atayaondosha. Na mimi niseme ndugu zangu, huu ni mtihani ambao haukuja kwa bahati mbaya, ni jambo ambalo Allah jalla waala tayari alikuwa ameshalikadiria, na makusudio ya mtihani huu na mwingine ni kuwafanya watu waweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu yoyote ambayo watu wamechupa mipaka, ambao watu wametoka katika makusudio, lazima sehemu hiyo haitaachwa kuletewa nakama na mfano wake. Lengo ni namna gani hao walioletewa watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakapata kumuomba Mola wao awaondolee jambo hili. Na ndio maana mashehe zetu kwa kuliona hili, na wao pia wakatuandalia wakati huu muhimu kwa ajili ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mashaka yangu yako sehemu moja, kwa nafasi yake, yuko shambani kwake, yuko nyumbani kwake, yuko kwenye biashara yake na mfano wake, bado yatakikana hapo alipo awe ana ukuruba wake baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kupitia dua hii iwe sababu ya mwito sisi wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika maneno yake Allah jalla waala anatuambia, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu qabla an yatiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Allah subhanahu wa ta'ala tuambie, wa anibu ila rabbikum, ay irji'u ila rabbikum, rejeeni nyinyi watu kwa Mola wenu. Yani sisi Allah jalla waala anatuita kwa kututaka turejee kwa Allah jalla waala. Inawezekana kwa ufahamu wako na wangu tofauti, ukasema labda tuanze kuweka mangazi na mfano katika maisha yetu. Ibada zimekuwa ni kitu hari katika maisha ya Waislamu. Sasa inafika kipindi Allah anachoshwa na majambo yetu, anachoshwa na harakati zinazofanyika. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba waanibu ila rabbikum, rejeeni nyinyi waja wangu kwangu mimi Mola wenu, alafu waaslimu lahu, na mjisalimishe kwake yeye. Yani ifike kipindi mwanadamu ajione yeye si lolote si chochote inapopatikana amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajihisi si lolote si chochote inapopatikana sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atekeleze kiukamilifu wake kwa kujua kwamba yeye na iko kina thamani kuliko yeye. Angalia wanavyotushughulisha wilaya mzima leo, limekuwa tamko kubwa namna gani panya wanafanya harakati katika mashamba ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa hii ni sababu ambayo chanzo chake ni watu kuto kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Chanzo chake ni watu kuto kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ametuletea na kama hii ili mimi na wewe ipatikane hisia kwamba huyo aliyoleta hili anahitaji nini katika maisha yangu. Na subhanallah, ndugu zangu, kama mashekhe walivyozungumza, na kama ya Allah subhanahu wa ta'ala itakavyokuja haiangalii nani huingia msikitini, nani haingii msikitini. Mara moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anaulizwa na mke wake, hafatuhurikuna wafina salihun, ewe mjumbe wa Allah, hivyo tutaangamizwa sisi aliyakuwa miongoni mwetu kuna wacha Mungu? Mtume sallallahu alayhi wasallam ambia naam, yatapokithiri maasi katika mgongo wa ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala akileta chochote hakitombakisha shekhe wala sharifa, wote watafagiliwa na hukumu ya Allah haimchagui yoyote. Kwa hiyo na hili liliyokuja hili, wallahi tusije tukasema labda mashamba ya mashehe yamesalimika. Halitosalimika shamba la shekhe na wala halitosalimika shamba la asiyekuwa shekhe. Kwa sababu gani? Mama huyu anaambiwa na mume wake, yatakapokithiri maasi, basi yatakapofika ile nakama ya Allah subhanahu wa ta'ala haitomwacha yoyote katika mgongo wa ardhi. Kama kutakuwa na uchaguzi, kama kutakuwa na jambo la kusema hawa wana nafuu, hawa wana nafuu, jambo hili litapatikana huko ambako mwenyewe Allah jalla waala amesema wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Huko sasa watakayefika wale wa kweli watatengwa kutokana na wale waongo.